HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama kupitia Haleluya TV wakati huu. Jina yangu mimi naitwa Lucas Masungwa. Kama ilivyo kawaida, basi nimekuwa ni mtembezi, natembea kutoka pande mbalimbali hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii nazungumza na wewe nikiwa naendelea na harakati zangu za kutembea. Basi nazungumza leo nikiwa natokea eneo la Mwenge. Mwenge ni moja kati ya maeneo maarufu sana ya biashara hapa jijini Dar es Salaam. Basi ni maeneo ambayo watu wanafika hapa kwa ajili ya kupata bidhaa mbalimbali za nyumbani, lakini pia nguo, vyakula na vitu vyote hivyo basi unavipata hapa katika eneo hili la Mwenge. Basi kilichonileta hapa si kingine isipokuwa ni kupata nafasi ya kupata wasaa tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mwaka 2021, ili niweze kupata nafasi ya kuzungumza na watu kadha wa kadha kupitia Haleluya TV, watu ambao watatueleza pia mwaka wao ulikuwaje wa 2021. Ukumbuke leo ikiwa ni tarehe 29, zimebakia takriban siku mbili tu ili kuweza kuhitimisha mwaka huu wa 2021 na tutakuwa tunaukaribisha mwaka 2022. Kwa hivyo tunataka tuwasikilize watu wenyewe watatuambia mwaka wao ulikuwaje na wanapoelekea kuanza mwaka 2022 wamejiandaa vipi wao wenyewe kuelekea mwaka 2022. Lakini pia ukumbuke pia pale kanisani, kanisa la Omega kwa mtu wa Mungu Nabii ssrolinga, kutakuwa na mkesha mkubwa sana usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi. Na watu hawa basi na wenyewe watakuwa ni miongoni mwa watu ambao mtu wa Mungu Nabii ssrolinga anawakaribisha kuweza kufika pale kanisani na kuweza kupokea mwaka pamoja na kupata kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya watu wake kuelekea mwaka 2022. Na baadhi ya watu ambao nimekutana nao ni wafanyabiashara wa eneo hili la Mwenge. Bwana, mambo vipi?
Bana safi tu basi.
Habari za kwako?
Sisi tunamshukuru Mungu.
Hebu tuambie majina yako tafadhali.
Kwa jina mimi naitwa Rahim Kijengi.
Ndio.
Ya, ni mfanyabiashara wa Mwenge hapa.
Mwenge hapa umekuwepo kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Takriban sasa hivi na miaka 4 niko Mwenge.
Kwa muda wa miaka 4. Leo mimi nataka nizungumze na wewe kuhusiana na mwaka 2021. Hebu tueleze mwaka 2021, ndugu yangu, wewe kama mfanyabiashara, kama Mtanzania, ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Kwa jambo la kubwa kabisa ambalo nasema kwamba lolote linalotokea, kwanza kitu cha kwanza ni kumtanguliza Mungu na kumshukuru Mungu katika kila kitu, sababu lolote lile linalotokea kwako ni mipango ya Mungu. Ila kwa mimi binafsi naweza nikazungumza ni mwaka ambao kwangu mimi nimeona baadhi ya mambo ambayo nimetoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haswa haswa ni katika swala la kibiashara, sababu nilivyokuwa mwaka uliopita na sasa hivi tofauti. Kwa ni mwaka ambao nasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha katika sehemu ambayo nilikuwa naitegemea. Kwa hiyo kikubwa namuomba Mwenyezi Mungu spidi hii aiongeze, niendelee kuvuka zaidi ya hapa.
Okay.
Yeah.
Matarajio yako makubwa sasa kibiashara kwa mwaka unaokuja 2022 ni yapi?
Matarajio yangu makubwa ambayo naitegemea ni kitu kimoja, kwa sababu huu mwaka nimepitia changamoto moja kubwa ambayo imenipa challenge ambayo sasa hivi ndo kitu ambacho kinachonichanganya. Kwa matarajio yangu makubwa nategemea
Changamoto unaweza ukashare na watu kidogo au?
ya changamoto tunaweza tukashare na watu, lakini inategemea na mtu nazo amezipokea vipi. Kwa hiyo kwa mimi binafsi changamoto ya kufukuzwa fukuzwa kwa machinga kwa mimi upande wangu umeniathiri kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo swala hilo naamka nalo mwakani, nikianza nalo kwamba nataka nilifanyie kazi, Mwenyezi Mungu anisaidie nitoke kwenye mambo ya barabarani niangalie mambo mengine. Ndio jambo kubwa ambalo namuomba Mwenyezi Mungu katika hilo.
Sawa. Siku ya Ijumaa tarehe 20 tarehe 31 kuamkia tarehe 1, tunasema hapa Dar es Salaam uelekeo ni moja tu, kwenda katika kanisa la mtu wa Mungu Nabii ssrolinga, Mbezi Beach Africa. Na umeniambia umeshawahi kumsikia nabii. We binafsi, nabii kwa niaba yake mimi ninavyozungumza na wewe hivi anakupa nafasi pia ya kuweza kuhudhuria, kuweza kufika kanisani na kusikia kile ambacho Mungu anazungumza kupitia mtumishi wake, lakini pia utasikia pengine ukasikia ya kwako ambayo unatarajia kuyaona mwakani mwaka 2022 yakitokea. Utayari wako ukoje kufika kanisani?
Kwa kuwa tayari nishapata mwaliko kama huo, nitajitahidi kufika sehemu husika ili niweze kuja kusherehekea mwaka mpya kwa kusikiliza neno la Mungu na kuweza kupata akili mpya. Kwa naahidi nitakuja, tutashirikiana pamoja. Labda sana sana unipe maelekezo, maana sipafahamu ni sehemu gani. Kwa hiyo unaweza ukinipa maelekezo vizuri nitakuja, maana mimi ni miongoni katika wadau wa dini. Kwa hiyo nitashiriki na nyinyi pamoja katika swala zima la kusherehekea mwaka mpya 22.
Pamoja ye ndugu yetu hapa na wewe ambao unatutazama kupitia Haleluya TV moja kwa moja, uelekeo nasema ni mmoja tu, siku ya Ijumaa ambapo itakuwa ndio mkesha wa kuelekea mwaka mpya wa 2022 ambapo tutakuwa tunauaga mwaka huu wa 2021. Uelekeo wetu utakuwa ni mmoja tu, ni kuelekea Mbezi Beach Africana. Nyuma ya apartment za Jangwani Sea Breeze. Ukifika tu basi hapo unakutana moja kwa moja na kanisa la Omega kwa mtu wa Mungu Nabii Ssrolinga. Basi hapo ndipo ambapo watu wote watakuwa wanaelekea siku hiyo. Na kutokea hapa Mwenge basi unapanda tu magari yanayokupeleka Tegeta au yanakupeleka Bunju. Magari yote hayo ukipanda, ukifika kituo kinaitwa Africana, basi unashuka hapo na mkono wako wa kulia kuna barabara kubwa sana ambayo inashuka ili uweze kuelekea uelekeo wa kuelekea Jangwani Sea Breeze. Basi ukiwa unaelekea upande huo, ukiuliza tu mtu yote utakuta mabango pia yanakuelekeza ili uweze kufika kanisani kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Basi nakwambia hii hapa ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Kazi yetu kubwa ambayo tumekuwa tukifanya ni kuhakikisha tunabadilisha maisha ya watu kutoka katika maumivu na kwenda katika shangwe pamoja na furaha. Mimi naitwa Lucas Masungwa. Nimeanza nawe katika eneo hili la Mwenge, bado nitaendelea kuzunguka nawe katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Kazi yako ni moja tu, hakikisha unafuatana nami kupitia Haleluya TV pamoja na mitandao yetu yote ya kijamii, na nitakuzungusha leo katika maeneo mbalimbali, maeneo maarufu jijini Dar es Salaam. Basi endelea kufuatilia Haleluya TV. Mtazamaji wa Haleluya TV, bado niko hapa katika eneo hili la Mwenge. Ni eneo ambalo wafanyabiashara wengi wanafanya shughuli zao, na nimekutana na ndugu yangu hapa ambaye pia nitapiga naye mastori mawili matatu. Atatueleza majina yake, lakini pia atatueleza namna ambavyo yeye binafsi mwaka 2021 umekuwa na anajiandaa vipi kwa mwaka 2021. Ndugu yangu, habari?
Salama vipi ya?
Hebu tuambie majina yako.
Naitwa Mustafa Masare.
Bwana, mimi nazungumza na wewe kupitia Haleluya TV moja kwa moja wakati huu, na watu wanatutazama ulimwenguni kote. Nataka nifahamu mwaka wako 2021 ulikuwaje?
Mwaka wa 2021 tunashukuru kwanza kwetu angalau ilikuwa sio mbaya. Sio mbaya, tunashukuru Mungu je kufikia mpaka Disemba, mpaka saizi ya Januari mpaka Disemba, nashukuru Mungu kwa kweli. Sababu wengi tumeanza nao hapo Januari mpaka saizi ni hawapo, wengine wagonjwa, wengine wako hospitali, wengine wameshafariki. Kwa tunashukuru kwanza Mungu kufika Disemba.
Okay.
Jambo kwanza la kushukuru kwa sababu Mungu akatupigania mpaka tuko salama sasa hivi.
Kwa mwaka 2021 watu ukiwazungumza nao kuna wengine wanazungumza mambo mazuri tu, lakini nafahamu kuna challenge, kuna changamoto ambazo nyinyi kama wafanyabiashara mnakutana nazo. Kwa upande wako kulikuwa na changamoto gani ambayo ilikuwa kubwa sana kuzidi kipimo chako?
Changamoto kwanza ni kuhusu kufukuzwa. Kuhusu kufukuzwa machinga, da, hii ni changamoto kubwa sana. Yani katika tuseme, yani katika kufanya biashara barabarani, hatuwahi kuja experience kwamba kwa miaka 5 hii imepita nyuma hapa ilikuwa tuko huru sana. Sema changamoto kubwa ilikuwa baada ya kuanza kuja kufukuzwa fukuzwa hivi. Imetuletea sababu sana.
Matarajio yako nini tunapoingia mwaka 2021 na 22?
Matarajio ni makubwa bro. Matarajio ni makubwa. Sema uzima kwanza, nadhani ukishapinduka mwaka, ila hii changamoto ya kufukuza imetupa kidogo ya kwamba tusizinani sana, kwamba barabarani sawa tunapita ndio sehemu ya riziki, lakini ila sio sehemu sema ya moja kwa moja sana. Yaani hii imetupa fundisho na ni changamoto inatujenga kwamba inapoanza mwaka mpya tuangalie zaidi ya hapa kwa kufikia kutoka barabarani hadi kutafuta sehemu za mtaani kupangisha labda kwenye frame zaidi, kwanza hatuwezi kuwa tu milele barabarani hivi.
No.
Hii ni kama njia ya kupita kufikia sehemu fulani ya mafanikio zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay, umepata nafasi ya kuzungumza na Nabii SS Rolinga ambaye anakutazama kupitia Haleluya TV. Kama watu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, nafahamu watu wote sisi tuna mahala petu ambapo tunasema mwisho wa siku Mungu ndo anafanya yote. Ungemwambia nini kuhusiana na changamoto ambayo nyinyi mmeyapitia kama kwenye masuala yenu ya kibiashara?
Nani sasa
Kuzungumza na nabii.
Okay, nabii atuombee bwana, atuombee bwana, atuombee sana nadhani. Yeah, nadhani kwa maombi tu Mungu atupigania tutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu maisha tuliona ni magumu sana kwa saizi barabarani huko. Yaani maombi tu nadhani Mungu ndio kila kitu.
Amina. Tarehe 31 ambayo itakuwa ni Ijumaa, Nabii ameandaa pia maombi kwa maana ya mkesha ambao utakuwa ni kwa ajili ya kuuaga 2021 na kukaribisha 2022. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unakaribishwa. Nini mwitikio wako sasa? Nabii amekupa nafasi ya kuweza kufika kanisani.
Asante kwanza, asante kwa mwaliko.
Nadhani asante kwa mwaliko, na huyo nabii tu wote tunamsikiaga, sio jina geni. Sio jina geni mjini hapa nadhani. Nashukuru kwa mwaliko, nadhani tutatokea kwenye makesha, tutakuwa pamoja. Tutakuja kushiriki maombi, tutakuwa pamoja nadhani, naahidi. Yeah, na
Sawa bana, sisi tunakushukuru sana na tunakutakia kazi njema, biashara njema, na tunatarajia kukuona siku ya Ijumaa.
asante, asante pia, kazi njema. Amen, amen. Mungu atie wepesi.
Amina, asante sana.
Ah, sawa. Ah, poa.
Basi ni ndugu yangu huyo mwingine ambaye ni mfanyabiashara kutokea katika eneo hili soko la Mwenge, na ye pia amezungumza mengi, changamoto nyingi. Unafahamu mwaka 2021, wewe unaweza kuwa unazungumzia changamoto zako, lakini kwa wafanyabiashara na wenyewe wamekuwa na changamoto zao nyingi sana, na miongoni mwa changamoto ambazo kama ndugu yetu ambazo amezizungumza, wao kama wafanyabiashara wamepitia changamoto ya mahala pa kuweza kufanya biashara zao, na imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo binafsi imewasumbua sana. Kwa hivyo yote hayo basi, inawezekana na wewe una changamoto zako za aina yako, mambo ambayo yanakusumbua, mambo ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu, basi nikwambie ni wakati wa kuyapeleka madhabahuni pa Bwana. Na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga amekuandalia ibada maalum kabisa ya mkesha wa kuuaga mwaka 2021 pamoja na mambo yake yote, ili kuweza kuingia mwaka 2022 ukiwa mpya kabisa na mambo yako yote mapya na kila kitu chako kinakwenda kuwa kipya kabisa. Kwa hiyo mimi nikusihi kwa neema zake Mungu usipoteze hiyo nafasi hata kidogo. Hakikisha unafika Mbezi Beach Africana, nyuma ya Jangwani Sea Breeze Apartment. Basi hapo utakutana na kanisa la Omega ambapo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ndio anapatikana hapo. Tena ndugu yangu mwingine hapa. Bwana, mambo vipi?
Salama bado.
Habari za kazi?
Nzuri kabisa.
Hebu tuambie majina yako.
Naitwa Sylvester Stefano.
Bwana Sylvester Stefano, mwaka 2021 kwako ulikuwa ni mwaka wa namna gani?
Ulikuwa mwaka mzuri tu kwa sababu nipo na uzima, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio. Na tunapoelekea sasa kuuaga 2021 kwenda 2022, umejiandaaje?
Kwa
Matarajio yako yakoje kwa mwaka mpya?
mimi namwamini Mungu kwa sababu ni mwaka mpya na mambo yangu yote yatakuwa mapya kwa sababu nimejiandaa vizuri kabisa. Nitapoingia huu mwaka, mwaka ambao maono yangu ambayo nilishindwa mwaka uliopita, huu nina imani kwamba nitapita kwa kumwamini Mungu.
Amen. Mkesha wa mwaka mpya tarehe 31 kwenda tarehe 1, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ameandaa mkesha mkubwa sana. Na moja kati ya watu ambao wanawalika ni wewe. Upokeo wako na mwitikio wako ukoje?
Mimi nashukuru sana kwa sababu nitakuwapo mmoja wake kwa ajili ya huu mkesha, kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kutazama kwamba kuna wengi sana ambao walipenda ile waingie katika huu mwaka, lakini wameshindwa, wamepata magonjwa na mashida mbalimbali. Lakini mimi ni mzima hadi kwa sasa hivi na niko tayari kwa kushangilia kwamba hakika Mungu nimemuona nikikesha na nikiungana pamoja na nyie kabisa.
Amina. Basi sisi tukutakie kazi njema.
Haya poa, nashukuru na wewe pia.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Na mtazamaji, ni baadhi ya ndugu hao wafanyabiashara wa eneo hili la Mwenge, na wanaendelea kuzungumza namna ambavyo wao wameupokea mwaka 2021 kuanzia mwanzoni mpaka hapa ambapo tunazungumza hivi sasa, mwaka ukiwa unaelekea ukingoni, zimebakia takriban siku mbili tu mwaka huo 2021 uweze kuisha, na tukiwa tunauelekea mwaka 2022 bado tuko hapa tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wako katika eneo hili, kwa maana ya wafanyabiashara. Watu wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kujipatia bidhaa mbalimbali za majumbani, lakini katika msimu huu wa sikukuu pia watu wamekuwa na utamaduni wa kununua bidhaa mbalimbali. Wengine wananunua nguo, wengine wananunua mahitaji ya vyakula na vitu kama hivyo, na wote basi tunakutana nao hapa, na nimefika hapa kukutana na baadhi ya ndugu na jamaa ambao pia wameketi katika kijiwe hiki. Sisi tunasema hivi ni vijiwe. Jamani, habari za kazi?
Salama tu.
Majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Ibrahim.
Bwana Ibrahim. Na ndugu yangu hapa
Naitwa Chazi.
Bwana Charles. Nimekutana na Bwana Charles pamoja na ndugu yangu Ibrahim, wote kwa pamoja wako hapa. Jamani, natamani kufahamu kupitia Haleluya TV, mtazamaji ambaye anatufuatilia ulimwenguni kote anawatazama, na leo hii tunazungumza na nyinyi tukiwa hapa katika eneo hili la Mwenge sokoni. Mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani?
Ilikuwa Mwenge sokoni, lakini sasa hivi sio Mwenge sokoni. Sasa hivi mbakia Mwenge.
Kwako mwaka ulikuwaje? Kwako binafsi?
Ulikuwa mzuri japokuwa sio sana.
Changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto kama unavyoona Mwenge yani ilivyo. Mabadiliko yaliyotokea, kwa sababu saa nyingine yanatokea kama dharura, yani ghafla. Kesho unaamka bwana, wewe uhitajiki sehemu fulani, kaangalia mazingira mengine. Na ubaya zaidi unatolewa sehemu, hujaandaliwa sehemu.
Kwa hiyo umejiandaje? Wanasema changamoto huwa ni fursa. Kwa mwaka 2022 umekusudiaje kuifanya changamoto kuwa fursa?
Inabidi tu uangalie nafasi nyingine. Kama Mwenge imeshakuwa hivi, inabidi uangalie ni wapi tena naweza nikabadilisha maisha yangu kwa mwaka huo unaofuata.
Okay. Ndugu yangu, mwaka wako ulikuwaje 2021?
Kusema kweli mwaka 2021, of course huu mwaka hujaenda vizuri sana kwangu.
Changamoto kwako ilikuwa nini?
Changamoto ni upande wa biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo zile biashara ndogo ndogo ambazo tunazofanya sisi kwa sasa hamna tena. Kwa hiyo ina maana kwamba of course kwamba hatuna kazi maana.
Mipango yako ya kuigeuza changamoto kuwa fursa kwa mwaka 2021 ikoje?
Hiyo plan ipo. Hiyo tunafikiria mpaka hadi ifike mwaka 2021 ndio tutajua tutafanya kazi gani, maana bado hajafika mwaka 2021.
Unaamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha changamoto zote ambazo mmezipitia kwa mwaka huu?
Naamini pia anaweza kufanya.
Kwa sababu unaamini na kwa sababu ya kile ambacho umezungumza na kupitia Haleluya TV, nataka niwaalike ndugu zangu hapa kutokea Mwenge na kuwaambia kwamba kutakuwa na mkesha mkubwa sana usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwezi huu wa 12, ambapo tutakuwa tunaamkia mwezi Januari mwaka 2022. Mtu wa Mungu Nabii ssrolinga basi ameandaa mkesha mkubwa sana, mkesha ambao kwa hakika Mungu anakwenda kuhusika na maisha yako moja kwa moja. Wewe unanitazama pamoja na ndugu zangu hawa ambao wako katika eneo hili la Mwenge, ambapo wamezungumza changamoto nyingi sana. Inawezekana na wewe unazo za kwako na umeketi hapo nyumbani au unatutazama kutokea sehemu mbalimbali ulimwenguni. Basi hayo yote na mengine, Mungu anasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, kwa sababu anajishughulisha sana na mambo yetu. Si tu kujishughulisha, Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo kazi yako ni kumtwika tu mizigo na fadhaa ulizonazo, alafu Mungu yeye mwenyewe anajua nini cha kufanya ili kukutua mizigo yote hiyo ambayo imekusumbua kwa muda wa mwaka huu mzima au miaka kadhaa huko nyuma. Lakini tunapoingia mwaka 2022, basi wewe kazi yako moja ni kulenga au kuadhimia katika moyo wako kuhakikisha kwamba nataka kuingia mwaka mpya wa 2022 nikiwa mpya kabisa na nikiwa sina changamoto, matatizo yote ambayo yamenisumbua na kunitesa kwa mwaka huu wa 2021. Basi endelea kuitazama Haleluya TV. Basi mimi nitaendelea kukupeleka na kukupitisha katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.